Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Familia ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga imeingizwa kwenye mzozo uliomo kwa sasa baada ya kushindwa tena kuwasilisha kiti cha urais. Raila ambaye alikuwa akiwania kama mgombeaji wa Azimio la Umoja alishindwa na naibu rais wa wakati huo William Ruto katika kura ya tarehe 9 Agosti, ikiashiria kushindwa kwake kwa tano. Mwanaharakati wa haki za binadamu Boniface Mwangi ambaye alikuwa katika timu yake amefichua jinsi wanafamilia wake walichangia kushindwa kwake na Ruto. Boniface anasema kwa kuhakikishiwa kuwa anashinda, jamaa wa Raila walianza kuwa na tabia tofauti na hata kuacha kurudisha simu. Boniface anadai kwamba kiburi kiliingia ghafla na wanafamilia hata wakaacha kujibu jumbe wakitarajia kuwa familia ya kwanza. Boniface vilevile anabainisha kuwa baadhi ya watu waliokuwa na majukumu ya kushughulikia pia waliwatekeleza wakiamini kuwa uungwaji mkono wa Rais Uhuru Kenyatta unatosha na wanapaswa kulegea. Matokeo yake ni hasara nyingine. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na The Standard, Boniface Mwangi alisema hivi: Azimio had too many self-important people doing zero work, sycophants, the presidential candidate's family, and incompetent people in critical roles. They behaved as if we had won and failed to carry out their assigned roles diligently. Boniface Mwangi vilevile anabainisha kuwa hali ilikuwa tofauti katika kambi pinzani ambayo ilikaribisha kila mtu na ilikuwa tayari kufanya kazi kwa unyenyekevu na kila mtu anayependa. Mwangi anasema kuwa Raila kwa mara nyingine amesalitiwa na watu wake wa karibu, wale wale ambao wamemwangusha kila mara, ambaye analaumiwa kwa kutoa adhibu. Lakini Raila analaumu hasara yake kwa wizi wa kura na kwa mara nyingine amekataa kumpongeza mshindi, akimshutumu Ruto kwa kufanya kazi na tume ya IEBC ili kumuibia ushindi wake. Vilevile amejitokeza kutetea baadhi ya wale wanaosemekana kuwa hawakuwa na uwezo kama vile mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed kutokana na lawama zinazorundikwa kwao. Haya basi, mpenzi mtazamaji, jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu suala hili. Ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.